Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunawashikilia watu 9 kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za uvunjaji, wizi na kupatikana na mali idhaniwayo kuwa ya wizi. Katika msako mkali uliofanywa na Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma, tuliweza kukamata watu 9 kwa siku mbili, Jumamosi na Jumapili. Kati yao wanawake watatu na wanaume 6. Mali mbalimbali walizokutwa nazo zilizoibiwa kutoka sehemu mbalimbali za mkoa huu wa Dodoma, ambazo kuna flat screen 15, flat screen 15, deki 20, radios za aina tofauti tofauti na ukubwa tofauti tofauti ziko 10. Lakini kuna laptops za aina mbalimbali ziko 8, kuna monitor 7 za kompyuta, kuna CPUs kompyuta ziko 3 na friji moja. Mtandao wa wahalifu hawa ni mkubwa ukilinganisha na uhalifu wengine kutoka mikoa mbalimbali, ukiunganisha na wahalifu wengine kutoka mikoa mbalimbali kama sehemu ya masoko ambayo ni Morogoro, Dar es Salaam na Mtwara. Zoezi la msako linaendelea ili tumalize mtandao huu. Kwa hiyo kuna wezi, lakini kuna wale receivers, wapokea mali za wizi. Mbinu wanaoitumia wahalifu hawa kwa kuvunja nyumba za watu hasa nyakati za usiku ama mchana, pindi wanapojiridhisha kuwa wenye nyumba hizo hawapo karibu. Pia vifaa wanavyotumia kuvunjia makufuli ni wheel spanner, kuna tindo na mitarimbo. Natoa wito kwa wananchi kuacha mara moja kununua mali za wizi ambazo zinauzwa mitaani bila risiti, bei ya chini na katika hali ya kificho. Badala yake watoe taarifa polisi ili watu hao waweze kukamatwa. Pia na watahadharisha watu wote wenye nia ya kufanya uhalifu ama kuja kuuza mali za wizi katika mkoa wa Dodoma waache mara moja, kwani lazima watakamatwa na kufikishwa mahakamani. Lakini vivyo hivyo tuelewe tu wanahabari kwamba sasa hivi tunaelekea mwisho wa mwaka, kuna Krismasi na mwaka mpya. Sisi Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tulishajipanga kwa mpango mkakati wa misako, operation kali zenye nguvu ili kuhakikisha Krismasi na mwaka mpya kwa wananchi wetu wanasherehekea salama kwa amani. Hivyo yoyote anayefikiria Dodoma ni mahala pa kuja kufanya uhalifu, basi anajileta gerezani. Kwa hiyo tuwatake tu wananchi waje watambue hizi mali zilizokamatwa ofisi ya mkuu wa upelelezi makosa ya jinai, ili tuweze kujenga ushahidi kwa hawa waliokamatwa na wengine ambao tunafuatilia, kuiwezesha mahakama ikafikia maamuzi yaliyo sahihi na kwa wakati. Wafike kila aliye ibiwa ama kuvunjiwa nyumba yake aje atambue mali yake na ataipata, na ameshaipata kwa sababu tayari imeshakamatwa. Na wengine ambao kwa namna moja au nyingine walisita kutoa taarifa zao kwenye vituo vya polisi waje watambue, mambo mengine ya kisheria yatafuata.